Tusipotoshwe na watu wengine. Haya mambo yote unasikia watu wanasema, wengine wanalaumu miradi. Mbona walipokuwa ndani ya serikali hawakulaumu? Mbona wakati walikuwa ndani ya serikali walijigamba? Mbona saa hii wapotoshe wananchi? Kama kuna miradi yoyote ambayo imezorota, itaendelea zaidi, kwa sababu hata juzi tumetembea kuangalia maneno ya viwanja, kwa sababu katika ruwaza ya rais mambo ya michezo, mambo ya talanta, mambo ya vijana iko kipaumbele.
Ni wangapi kati yetu wamejiandikisha na SHA? Naona mikono bado iko kidogo. Nataka tufanye bidii hata zaidi, maana swala la SHA ndio linasimamia matibabu. Hali zetu bado ni duni, tunaishi katika uchochole. Gavana wetu Bi Fatuma Achani ameng'ang'ana, nimetembea katika hizo hospitali zetu. Ni juzi tu hospitali ya Samburu inayosimamiwa na county government imefanya operesheni ya kihistoria ikisimamiwa na SHA kwa zaidi ya shilingi 260,000, kwa sababu kuna ushirikiano mzuri kati ya national government na county government katika masuala ya afya. Rais William Ruto alipokuwa hapa, tulikwenda naye hadi eneo la Mkongani kwa ushirikiano wa county government. Fatuma Achani akafungua hospitali nyingine pale ambao matibabu yanasimamiwa na SHA. Nimekwenda Msambweni nikajionea mwenyewe, si ya Msambweni hospital iliyojua mimi. Vitanda ni visafi, hospitali ni safi, huduma ipo na matibabu yanapeanwa kupitia mpango wa SHA. Hospitali ya Lungalunga, hospitali za Kinango, huduma ile ipo. Tuchukue fursa hii ndugu zangu wa Kwale, tujiandikishe ili tuweze kupata matibabu ya kujifungua, ya maoperesheni na ile magonjwa sugu kama ni ya figo na kansa yanaweza kusimamiwa.
Mimi nataka niwaambie hivi, sijui huku kwenu, lakini kule kwetu Taveta tuko na shida na mtu mmoja peke yake, mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua alikuja kwetu akatuangalia na macho, ana sisi na shida zetu zote, akatuambia hatuwezi pata barabara, hatuwezi jengewa hospitali, hatuwezi jengewa masoko, eti kwa sababu sisi hatuna shares kwa serikali. Akaja tena baadaye akatugawanya kwa milima, akasema eti kwa milima kuna watu kuliko huku Kwale, kwa hivyo wao ndio wanafaa maendeleo, wao ndio wanafaa wasiguswe. Dada zetu kama kina Chidzuga wamepewa kazi wasipewe, kina Mvurya wasipewe, kwa sababu sisi hatuna watu wengi. Akaja tena akasema SHA ni mbaya, lakini Waziri Mvurya, mimi nilivyoangalia takwimu ya watu ambao wamejisajili na SHA, kaunti namba 1 kwa kusajili SHA ni kaunti ya Nyeri, kaunti namba 2 ni kaunti ya Kirinyaga, kaunti namba 3 ni kaunti ya Kiambu. Lakini akikuja kwetu kwa TV anatuambia SHA ni mbaya, watoto wetu hawezi pata matibabu, sisi tunakufa kwa sababu hatuwezi jisaidia, watoto wao wanaishi vizuri, wao wanakuwa wengi, alafu wakati wa kura anatuambia sisi hatuna watu, wao ndio wana watu. Mimi nataka kuwaambia watu wa Pwani, naomba sasa tubadilikeni.
Mimi naomba hizi sarakasi za kusemekana sijui SHA ina nini, tulipeni SHA, niachieni mimi nisukume ile national government pesa zije. Sasa hivi ninavyozungumza, sisi kama county twadai serikali ya kitaifa karibu miezi mitatu hatujapata pesa, lakini hospitali bado zaendelea. Udziuzeni zinaendelea vivi? Kwa sababu ya ile pesa ya SHA ikiingia na ile pesa ndogo ndogo ambayo twalipa ndio yafanisha huduma za hospitali zinaendelea. Ingekuwa inangoja ule mgao wa county, tungekuwa sauzi tumefunga shule hospitali zote.
SHA yafanya. SHA yafanya. Mimi mama alikuwa mgonjwa jana, nilimpeleka hospitali. Kitu ya kwanza niulizwa, mama amejisajili SHA? Nikasema nambari yake hii. Kaambiwa haya basi, tutakata ile bili ya kitanda. Yasaidia haisaidii? Mimi imenisaidia na wewe itakusaidia wakati umejisajili. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ako na ajenda nzuri ya kusaidia Mkenya, lakini tatizo hapa katikati kuna wakora, kuna makatel ndio wanayotatiza hii maneno yote, wanayotatiza hizi ajenda za serikali kwa sababu ya self interest, kwa sababu ya tamaa zao za kibinafsi.
Watu walizoea kujipatia mapesa mingi katika private hospitals, lakini SHA inasema itaenua ile serikali ambayo Mama Achani ametengeneza hapa Kingwede. Tumeelewana vizuri? Itaenua ile dispensary ambayo ya pale Gasi Mama Fatuma Achani amejenga. So ni Ruto anasema yeye anataka kushikana na governor ili wasaidie Mkwale. Kwa hiyo tuendelee kujisajili, tuendelee kusupport ajenda za serikali, kwa sababu hizi ajenda za serikali zote zitakufaidi wewe kama mwananchi. Na tuachane na propaganda. Mwambie rais tu yeye haya maneno mazuri ambayo anataka kufanyia Wakenya, asibabaishwe na hizi kelele za watu wachache ambao kazi yao kubwa ni kutaka kugawanya Wakenya katika misingi ya kikabila. Kazi yao kubwa ni kukashifu kwa yale ambayo juzi na jana walikuwa wanasema ni mazuri. Hawa watu tutawaelewa vipi sasa? Nataka niwaulize, hawa ni truthful men ama ni truthful liars? Mimi naona kama iko kizungu hiyo, Mheshimiwa Waziri, hawa watu tuwaite truthful liars. Kwa sababu juzi na jana housing ilikuwa mzuri. Juzi na jana ajenda za serikali zote zilikuwa mzuri. Lakini leo vile anaangalia kwa view sasa, haya yote mazuri yamegeuka, yamekuwa mabaya. Kwa hiyo mwambie Mheshimiwa Rais awache kusikiza hawa watu wachache ambao wanaeneza chuki, wanaeneza uhasama katika taifa letu la Kenya. Yeye aendelee kuwafanyia Wakenya kazi ile ambayo ameipanga, ili taifa letu la Kenya liweze kusonga mbele.